Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwenye soko la Sabasaba baada ya uongozi wa Manispaa ya Sumbawanga kuwazuia wafanyabiashara wote wanaoonekana kupuuzia kulipia vitambulisho hivyo licha ya kuwa muda mrefu umepita, hivyo kuamua kuwafungulia mageti wale wenye vitambulisho vya wajasiriamali pekee wakiruhusiwa kupita na kuendelea na biashara zao kama kawaida, ihali wengine wasio na vitambulisho, baadhi yao wakionekana kutofahamu umuhimu wa vitambulisho hivyo, huku wakiendelea kulalamika nje ya soko hilo.
Ni bora watoe shilingi 200 ya zamani kuliko wanayosema 20,000, kwa sababu mtaji wa kina mama wajasiriamali wadogo wadogo, mtaji wao ni shilingi 3,000 ambao anaweza akapata 2,000 faida kwa siku, analisha watoto wake na familia yake. Haifiki hata dola ya siku moja kula kwake, lakini inapofika wakati
Mtuongezee siku tutafute hiyo hela, sio kwamba tunakataa kulipa hiyo hela.
Baada ya kukaa nje takriban saa 4, mkurugenzi wa Manispaa ya Sumbawanga Jacob Mtalitinya aliamuru mageti yafunguliwe, huku akiwataka wafanyabiashara hao kuanza kulipia kidogo kidogo hadi pale kiasi cha shilingi 20,000 zitakapotimia ndani ya siku 10, huku dhamana ya kufuatilia swala hilo likiwa chini ya idara ya biashara ya manispaa hiyo.
Kuanzia leo hii hapa, wale ambao hawajalipia kwa kupitia mabalozi wao wa biashara wataorodhesha majina, na kuanzia leo hii hapa unaweza kulipa 2,000, maana yake ndani ya siku 10 utakuwa umeshamaliza shilingi 20,000.
Wakati zoezi hilo likifanyika, wapo baadhi ya watu wa mashauri uongozi wa manispaa hiyo kuendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara hao wadogo ambao baadhi yao wanaonekana kutofahamu umuhimu wa Mheshimiwa Rais kutoa vitambulisho hivyo kwao. Sami Kisika, AzamNews.